Kitaifa ya kusikitisha sana hii kutoka kanda ya Ziwa. Wanandoa Tumaini John mwenye umri wa miaka 41 aliyekuwa hakimu wa mahakama ya mwanzo maarufu Maruku katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba na mme wake Geoffrey John mwenye umri wa miaka 42 mfanyabiashara wamefariki dunia. Hiyo ni baada ya pikipiki waliokuwa wamepanda kudondoka na kuingia katika uvungu wa basi la kampuni ya Happy Nation lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Bukoba. Habari kamili na mwanahabari wetu Lilian Lugakingira.
Kamanda wa polisi mkoani Kagera William Mwampagala amesema kuwa ajali hiyo imetokea Novemba 6 mwaka huu saa 5:30 asubuhi katika barabara itokayo Bukoba kwenda Biharamulo eneo la Ijuganyondo katika manispaa ya Bukoba, ambapo basi hilo aina ya Yutong lenye namba za usajili T 705 DFV liliwakanyaga wakiwa na pikipiki hiyo aina ya Sunrise yenye namba za usajili T 308 CLH na kusababisha vifo vyao.
Lakini uchunguzi unaonyesha kwamba mwendesha pikipiki huyo ambaye ni marehemu pamoja na abiria wake alikuwa amegongwa au kusukumwa na mwendesha pikipiki mwingine ambaye bado juhudi za kumtafuta zinaendelea, kwa sababu alimgonga na kusukuma na huyo mwendesha pikipiki na abiria wake kuangukia kwenye uvungu wa hilo basi na kusababisha vifo vyao papo hapo.
EATV imefika katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera na kufanikiwa kuwakuta ndugu jamaa na majirani wa marehemu hao. Na mmoja wa majirani hao Joakim Kaumbi, mkazi wa eneo la Custom katika manispaa ya Bukoba, amesema kuwa wakati wanapata ajali hiyo mume alikuwa akimpeleka mke wake kazini kwa kutumia pikipiki baada ya gari lao kupata pancha.
Ya hawa waliokufa ni mume na mke, na wote nimewajua muda mrefu sana. Tuseme tangu wameingia hapa Bukoba tumejuana na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Na sasa wao wakiwa mume na mke walikuwa pia na watoto watatu. Wa pili na yeye ni mtoto wa kiume lakini bado mdogo sana, yaani yuko darasa la kama sio la tatu ni la nne sasa hivi, na mwingine alikuwa bado ananyonya.
Dereva wa basi hilo Shabani Hatibu mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Dar es Salaam anashikiliwa na polisi kutokana na tukio hilo. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.
Naam, pole kubwa kwa ndugu jamaa na marafiki.